Lakini leo kijana, kila wimbi ambalo linaloibuka katika ulimwengu, yeye amekuwa ni muhanga nambari moja katika hayo. Akimwona mchezaji mpira, akimwona msanii, vile ambavyo afanyavyo, vile ambavyo alivyovaa, vile ambavyo anavyofanya mambo mbalimbali, kwake yeye ndiyo amuona huyo wa kwanza kumwiga. Lolote ambalo analolisikia katika mitandao mbalimbali ya kijamii, analoliona na kulishuhudia, yeye ni nambari moja na yeye kusambaza yale ambayo anayoyaona kupitia mitandao ya kijamii. Kijana ameharibiwa na fitna ya ulimwengu iliyopo kiasi ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam alitupigia mfano, yule ambaye ameishika dini leo anafanana na yule ambaye ameshika kijinga cha moto, ajiona muda wote yupo hatarini. Lakini leo kijana amekuwa yusbihu mu'minan wa yumsi kafiran. Asubuhi ya leo tumemuona masha Allah anatekeleza ibada mbalimbali, lakini mara tu ifikapo jioni ndiye yule tuliyokuwa monai katika salati Ijumaa, hatimaye tena twamuona anakula mirungi na miraa mbalimbali. Kwa nini? Ameona genge la vijana wenziwe namna gani ambavyo wanavyoishi, akajiona ya kwamba yeye kana kwamba yupo mbali na ulimwengu. Wa magharibi walipowaona vijana ndiyo tunu, wanatumia kila nyenzo kuweza kumharibu kijana wa Kiislamu. Wanatumia kila namna iwezekanavyo ili waweze kumharibu atoke katika taswira yake inayojulikana, aende katika mwelekeo mpya, mwelekeo ambao hauendani sambamba na mafunzo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.